Tathmini ya COVID-19 hapa nchini ni kwamba Wizara ya Afya imepiga marufuku vifaa vya kutakasa miili vinavyotumika kama kinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Hii ni kwa mujibu wa notisi ya mkurugenzi mkuu wa afya Daktari Patrick Amoth iliyosema kuwa hakuna ushahidi wa kuwa vifaa hivyo vina uwezo huo wa kuzuia maambukizi. Vilevile idadi ya walioambukizwa virusi hivyo imezidi kuongezeka, watu 268, wengine wakiripotiwa kuambukizwa hii leo.
Vifaa kama hivi vinavyonyunyizia kemikali inayoaminika kuzuia maambukizi ya virusi vya korona ni baadhi ya vifaa ambavyo Wizara ya Afya inatoa tahadhari kuhusu matumizi yao. Na sasa vifaa hivi ambavyo tayari vinatumika katika miji ya Nairobi na Mombasa vimepigwa marufuku. Hata hivyo, si dhahiri iwapo matumizi ya vifaa vyenyewe vina athari zozote za kiafya. Hayo yakijiri, idadi ya walioambukizwa virusi vya korona imepanda tena na kukaribia watu 7,000.
Today we report 268 people who have tested positive over the last 24 hours after testing 2,704 samples. We have also lost 3 more patients to the disease, bringing to 152 the total number of fatalities.
Idadi hii inatazamiwa kuongezeka hata zaidi kwa mujibu wa makadirio ya Wizara ya Afya ambayo kwa sasa yanafanyika kwa kuzingatia mfumo wa maambukizi wa humu nchini.
But going forward, we are having more locally generated information which we are using to be able to model and which reflects the reality of the Kenyan situation instead of what used to happen when we used to base our modeling on data from China and other places.
Serikali vile vile imesisitiza umuhimu wa kuwapima hata wale walioaga dunia, ikisema kuwa hatua hiyo ni muhimu kwa kuwalinda jamaa wa wanaofariki dhidi ya maambukizi. Brian Otieno, KTN News.
Naam.